Hapa. Mirembe, mirembe. Mirembe.
Na tulikuwa tukupata habari unakuja, tukajua tu utakuja. Kwa sababu tuko kwa njia, natamani hapa utusaidie tufunge hapa, tuweke hapa, wengine wako nje, area hii yote wanasema wewe uko pamoja nao. Kwa hiyo tushike.
Ile pesa nimeleta kwa serikali ya Ottichilo, and the records are there. I've given to my MCAs. Ile pesa nimeleta kufikia saa hizi is 1.6 billion. Na nikitoka Nairobi kuja kutembea nyumbani, naambiwa ati watoto bado wako nyumbani, hakuna basari. Watoto wako nyumbani, hakuna basari, na mimi nimeleta 1.6 billion. Tutakubali hiyo jamani? If we don't devolve bursary, and this we must tell our governor in no uncertain terms, bursary itoke Mbale, bursary iende kwa kila ward. Watu wenyewe wagawane pesa yao, wao nyinyi ndio mnajua ni nani anastahili kupata bursary. Nyinyi mnajua wajane wale wako hapa, mnajua wale wa maskini wako hapa, na wako na watoto ambao wako secondary school na ni werevu. It is you to decide. Milioni yenu nane ni nani atapata. Si namna hiyo? So we are standing here, I'm sending you my MCAs. Mimi nitatimiza majukumu langu za kuleta pesa kutoka Nairobi.
Sisi County Assembly iliyokuwa ya kwanza ilitengeneza sheria hiyo inaitwa Bursary Act, na hiyo Bursary Act ilisema account at ward level. Sisi ile kitu tunataka tumwambie Mheshimiwa Ottichilo afanye haraka hiyo pesa ikuje kwa ward zetu, watoto walipiwe fees. Sisi hatutaki kuona watoto wakikaa wapi? Nyumbani. Na akicheza sana, sisi huyu Mheshimiwa George Khaniri alitusaidia sisi, iko basi mingi kwa shule mingi. Sisi hatutaki mchezo. Sisi tunataka si serikali ifanye kazi. Pesa inatoka kwa serikali kuu ya Nairobi, na tunataka hii pesa ikikuja mashinani watu wetu wafaidike.
Na katika basari hii tunataka watu wapewe nafasi, watoto wapate pesa, basari zilipwe, watoto waende shuleni. Huwezi ambia watu wa Vihiga ya kwamba pesa zitalipwa na IFMIS. Watu waelewi IFMIS ni nini. Tunataka tuambie Mheshimiwa Governor, kama unataka pesa zilipwe na IFMIS, leta hiyo IFMIS kwa ward. Lakini kama IFMIS iko kwa county, mara wakati mwingine tunasikia oh, mara system iko down, mara iko namna gani, na watoto 20,000 ama 30 wale nitakana walipiwe basari watakuwa fitted namna gani kwa hiyo IFMIS? Sisi tunataka hii pesa sheria ifuatwe. Tuko na Education Act ya Vihiga County yenye inasimamia basari ya 2014, na mtu yeyote mwenye anajaribu kwenda kinyume na hiyo act na haijakuwa amended, assembly itafanya kazi yake. Tunataka pesa zije mashinani, tunataka wamama wapate pesa. Huwezi ambia mama aende kudownload form.